الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على الإسلام والسنة وعلى منهج سلف الأمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، katika tafsiri ya Qur'an tunaishi katika Suratul Mutaffifin. Allah tabaraka wa taala anasema wailun lilmutaffifina, kuna adhabu kali ambazo tumewaandalia wale ambao wana tabia ya at-tatfifu, nayo ni tabia ya kupunja katika vipimo. Turkli. Ni wale ambao wana tabia endapo wakiwapimia watu, alladhina ni wale ambao idhaktalu ala nnasi, pindi ambapo wanapopimiwa wao, wanapotaka wapimiwe na watu, yastawfuna, huwa wanataka watimiziwe bila kupunguziwa chochote. Wa idha kaluhum, na pindi wanapopima wao kwa kilo, au wazanuhum, au wanapopima wao kwa wizani. Kuna tofauti baina ya kipimo cha kilo na kipimo cha mizani, na wanasema wataalamu kilo ni kipimo cha ujazo na mizani ni kipimo cha uzito. Unaweza ukienda pahala kununua mchele, mchele hupimwa kwa kilo, yani ujazo. Lakini ukienda pahala unataka kununua mathalan matikiti, lakini ni mengi sana, basi kuna baadhi ya maeneo utakuta yanapimwa matikiti yale kwenye mizani yake, uzito tani ngapi. Unataka kununua nondo za kujengea nyumba, zinapimwa kwa mizani, hazipimwi kwa kilo. Kwa hivyo kwenye vipimo vyovyote, ikiwa kipimo cha kilo au kipimo cha mizani, wa idha kaluhum, na pindi wanapopima kilo wao kuwapimia watu, au wazanuhum, au wanapopima mizani wao kuwapimia watu, yukhsiruna, huwa wanazipunguza zile, wanatafuta hila na ujanja mpaka wahakikishe kwenye kipimo anachopima kuna asilimia fulani kaipunguza, faida irudi kwake yeye. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, hivi hawadhani, hawahakikishi watu hawa kwamba watafufuliwa liyaumin adhim, katika siku iliyokuwa kubwa, siku ambayo haina maskhara ndani yake. Yauma yafirru almar'u min akhihi, siku mtu atamkimbia ndugu yake, baba mmoja mama mmoja, toka nitoke. Siku hiyo yauma yaj'alu alwildana shiba, itoshe kuwa siku ni nzito, siku itawafanya vitoto vidogo kutoka mvi katika vichwa vyao. Mtoto mdogo wildan ni mtoto mdogo wa miaka 10, 12, 13. Yauma yaj'alu alwildana shiba, siku hiyo ya kiyama itawafanya watoto wadogo watoke mvi wawe wazee, kuonyesha usiku wake, uzito wake. Sasa ndo Mwenyezi Mungu anasema ala yadhunnu, hivi hawajui watu hawa wanaofanya tabia hii, ulaika annahum, ya kwamba wao mabuthuna, ni wenye kufufuliwa, liyaumin adhimin, kwenye hiyo siku iliyokuwa kubwa, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku watakaposimama watu wote kwa ajili ya Mola wao mlezi aliyewaumba, ili Mwenyezi Mungu aanze kuhesabu na awapimie matendo yao. Matendo yepi yaliyotendwa yakawa na thamani ya kumridhisha Mwenyezi Mungu? Kama kuswali, watu wameswali, lakini je, swala zao zina thamani ya kupata radhi za Muumba? Ili wakizipata radhi hizo ndiyo iwe sababu ya wao kuingia katika janna, pepo ya Muumba tabaraka wa taala. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku nzito sana hiyo. Anasema Leo tunaondokea katika aya kalla, sivyo kabisa. Laisa al-amru kama tasawartum. Mwenyezi Mungu anazungumza hapa na wale ambao wanadhania au wanaitakidi ya kwamba jambo la kufufuliwa halipo, uwezekano wa kiumbe kurudishwa tena kwenye uhai kiwiliwili kikawa kizima, anakwenda anarudi, anaishi tena, analala anaamka. Uwezekano huo, dhalika raj'un ba'idun, wamesema huo ni mrejesho wa mbali mno, haiwezekani kabisa. Mwenyezi Mungu anawapinga kwa kuwaambia kalla, sivyo kama mnavyozania. Laisa al-amru, haliko jambo kama tasawartum, kama mnavyodhania, min annahu la ba'tha ba'da al-mauti, ya kwamba hakuna tena kufufuliwa baada ya kifo. Sivyo hivyo. Na nakupeni habari kabisa, mjiandae, kufufuliwa kupo na mazingira yatakayokuwa huko. Inna kitabal fujari, hakika imeandaliwa kitabu cha watu waovu, yaani kitabu ambacho ndani yake mna orodha ya majina ya watu waovu ambao hatman hawa ni motoni, hawatoki. Hawa ni walevi motoni, hawa ni kadha motoni, hawa ni wanafiki motoni, hawa ni makafiri motoni. Kuna wengine ambao watahukumiwa hawatotoka motoni tena milele. Basi kwa wale ambao wana mashaka kwamba hiyo siku ipo, watu watarudishwa tena, wafufuliwe, kulipwa, kwa wale wenye mashaka, basi ndo Mwenyezi Mungu anawapa habari na kuelezeni kabisa mazingira yalivyo. Atakayekuwa na akili, liman shaa minkum an yastaqima, anayetaka miongoni mwenu aamue kunyooka hivi sasa hapa duniani, ikifika huko kama kafa, ikiwa hayo mambo ni uongo basi haya, lakini duniani kishaisi vizuri, isije ikawa mambo yapo yeye kashajiachia hapa duniani, alafu akafufuliwa akakutana nayo hayo mambo, alafu akafika kule akamwambia Mwenyezi Mungu, rabbana absarna, ewe Mola wetu, hivi sasa tushaona, du, kumbe mambo yapo kweli. Wasami'na, na tumesikia sisi yale yote ambayo tulikuwa tunaambiwa. Sasa tukuomba ewe Mola wetu, farji'na, turudishe duniani, na'mal saliha, huko tutakwenda kutenda matendo mema. Inna muqinuna, hakika sisi hivi sasa wallahi tuna yakini, hatuna mashaka hata kidogo. Allah anawaambia kabisa hapa duniani, fahamuni vizuri, inna kitabal fujari, hakika kitabu cha waovu kilichoandika majina na matendo ya watu waovu. Anasema wa hadha shamilun, na pahala hapa neno hili alfujar, waovu, neno hili kilugha ya Qur'ani limekusanya likulli fajirin, kwa kila aina ya mtu muovu. Wa hadha shamilun, aya hii au neno hili alfujari, waovu, shamilun, limekusanya likulli fajirin, kila aina ya mtu muovu, min anwa'i lkafara, katika aina mbalimbali za makafiri wote wamo ndani humo, walmunafiqina, na wale wanafiki wamo ndani humo, walfasiqina, na wale wanaoitwa mafasiki wamo ndani humo, wote hao kitabu chao la fi sijin, kipo katika pahala panapoitwa sijin. Sijin ni neno ambalo wanawavyuoni wamejaribu kulielezea na kuzozana nini maana ya sijin, kwa mujibu wa aya inayokuja mbele, wama adraka ma sijin kitabun marqum. Sijin, anasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, wasahihu, na kauli iliyokuwa sahihi katika kauli za wanavyuoni, nini maana ya sijin? Anna sijinan, kwamba hili neno sijini hili maakhudhun min asajini, limechukuliwa katika neno la Kiarabu asili yake asajinu, na asajinu ni kama gereza hivi au pahala padhiki sana, pahala ambapo mtu akitiwa pumzi anapata kwa tabu, pahala ambapo mtu anajibana hata kusimama hawezi vizuri, hata pengine akinyanyua mguu kuukunja hivi hapati vizuri kwa sababu nafasi ndogo, kuukunja hivi mguu hapati.
Pahala padhiki sana, ndiyo asili ya neno assajinu, ni pahala padhiki sana, hapampi mtu furaha. Ndiyo inna kitaba alfujari, hakika kitabu kilichokusanya majina ya watu waovu, la fi sijin, kipo huko kwenye sijin. Nini sijin? Anasema neno hili limechukuliwa mina sajini, kutoka katika neno asili ya lugha ya Kiarabu assajin. Assajin wa huwa dhiqu, maana yake ni kitu cha dhiki au pahala pa dhiki. Anasema fa innal makhluqati, hakika hivi viumbe vyote unavyoviona alivyoviumba Allah, kullu ma tasafala minha dhaqa, kila vikienda chini ndiyo vinazidi kuwa na dhiki, yani vinazidi kuwa vidogo. Kwa hiyo kila kiumbe kikiwa kinakwenda chini, kinakwenda chini, kinakwenda chini, huko chini ndo kuna dhiki ya hali ya juu. Vuta picha wewe, kama huko chini ya mwisho wa ardhi ya saba, kupumua kwake itakuwa vipi huko? Chukua kwanza hiyo ya kupumua tu, atapumua vipi mtu huko? Maisha yakoje huko? Ndo anasema fa innal makhluqati, kwa hakika viumbe alivyoviumba Allah tabaraka wa taala, kullu ma tasafala minha dhaqa, kila vikiwa vinakwenda chini ndo vinazidi kuwa vya dhiki. Wa kullu ma taala minha, na kila ambavyo vinakwenda juu itasaa, ndo vinakuwa na wasaa. Yani kwa hivyo ukiambiwa kuna viumbe vinapanda juu maumbile yake, basi jua hichi kilichopo tabaka la kwanza ndo kidogo, kinachokuja tabaka la pili ndo kikubwa zaidi kuliko cha kwanza, na kinachokuja tabaka la tatu ndio kikubwa kuliko cha kwanza na cha pili, hivyo hivyo mpaka juu huko. Fa innal aflaka as-sab'ata, anasema hakika hizi sayari saba, au anasema pia anakusudia matabaka ya mbingu saba, kullu wahidin minha awsa, kila moja katika hizo mbingu saba ni pana zaidi, ni kubwa zaidi, wa a'la, na iko juu zaidi, min alladhi dunahu, kuliko ile ambayo iko chini. Ndiyo maana Mtume kasema ukiichukua mbingu ya kwanza kwa mbingu ya pili ni sawa na kuchukua pete, mathalan pete, kijipete cha kuvaa mkononi hivi, ukasimama katika fukwe changa la bahari ukairembea kwa nguvu, wapi itaangukia pete ile? Bila ya shaka yoyote utaitafuta mpaka basi ikizama kwenye mchanga. Yani kijipete kilichoingia katika fukwe la bahari, changa lote linaloonekana pale. Ndiyo mbingu ya kwanza ukiinasibisha na mbingu ya pili, na hivyo hivyo ya pili kwa ya tatu, na ya tatu kwa ya nne, na ya nne kwa ya tano, na ya tano kwa ya sita, na ya sita kwa ya saba, na hiyo ya saba ukiirembea kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu ndo hivyo hivyo. Vuta picha hivyo vitu ukubwa wake ukoje. Ndio anasema kile ambacho kinakuwa juu ndio kinakuwa kikubwa kuliko kile kilichokuwa chini yake. Wakadhalika al-ardhuna, na hivyo hivyo hizi ardhi unazoziona, ardhi ziko saba vile vile. Alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anathibitisha kwenye Qur'ani ya kwamba ardhi kaziumba saba kama alivyoumba mbingu saba. Khalaqa sab'a samawatin, ameumba mbingu saba, wa min al-ardi mithlahunna, na katika ardhi mfano wake hivyo hivyo mbingu saba unavyoona. Sasa anasema Ibnu Kathir, wal ardhuna, na hizi ardhi unazoziona, kullu wahidatin, kila moja katika hizo ardhi saba, ausau min allati dunaha, ndiyo inakuwa na wasaa mkubwa zaidi kuliko ile inayokwenda chini. Bimaana hapa tulipo sisi hapa ndo pakubwa mno ukilinganisha na hiyo ardhi ya pili, tabaka la pili, na ardhi zinakwenda chini huko. Kwa hiyo ya pili kwa ya tatu inakuwa ndogo mno, hivyo hivyo mpaka inafika chini huko. Anasema hatta yantahiya sufulu almutlaqu, mpaka inamalizia ile sehemu ya chini kabisa, walmahallu aladhyaq, na pale pahala padhiki ambako kuko huko chini, inamalizia ila almarkazi fi wasati alardhi sabia, kwenye kituo au kitovu cha ardhi, kati na kati ya ardhi ya saba, kidogo hivi sehemu hivi, kile kija juu inapanuka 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 inakwenda juu mpaka unafika chini huko.
Kisha akasema walamma kana masiru lfujari ila jahannama, na kwa vile imekuwa mafikio ya watu waovu lazima watafikia katika moto wa jahannam. Sasa angalia falsafa anayoieleza kwa mujibu wa Qur'ani. Kwa nini Mwenyezi Mungu akasema kalla inna kitaba alfujari la fi sijjin? Nini maana ya sijjin? Mwenyezi Mungu mtukufu amehukumu ya kwamba mafikio ya watu waovu ni motoni. Walamma kana masiru lfujari, kwa vile imekuwa mafikio ya watu waovu ila jahannama, wahia, na hiyo jahannam hiyo, asfalu safilina, ndiyo chini kuliko chini. Moto wa jahannam ukiambiwa una milango saba, moto wa jahannam laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum. Moto wa jahannam una milango saba. Ukiambiwa milango saba, jua kwamba mlango wa kwanza unaanzia hapa kwenda chini, inakwenda mpaka unamaliza mlango wa kwanza, unaanza mlango wa pili kwenda chini mpaka mwisho huko ndo kuna mlango wa saba huko. Huko kwenye mlango wa saba huko chini kwenye mikaa huko, huko ndo pahala panapokaa wanafiki huko. Innal munafikina fi darkil asfali minan nar, hakika wanafiki watakuwa katika tabaka la chini zaidi huko kwenye moto. Na huo moto hiya asfalu safilina, ndiyo chini ya vilivyo chini. Kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, thumma, kisha sisi, radadnahu, tutamrudisha mwanadamu asfala safilina, chini ya walio chini, kwa uovu atakaokuwa anautenda hapa duniani. Illa alladhina amanu, isipokuwa walioamini, wa amilu salihati, na wakatenda mema, hao ndio hawatorudishwa katika huko chini ya walio chini, wao watapelekwa juu ya walio juu. Bimaana waovu ndio watakaokwenda chini ya walio chini. Waqala huna, na ndio maana akasema hapa katika aya hii, inna kitaba alfujari la fi sijjin, hakika kitabu kilichoandika na kukusanya majina ya watu waovu kipo katika sijjin. Sijjin ni nini? Wama adraka ma sijjin. Kisha akauliza Allah tabaraka wa taala, kitu gani kitakujulisha wewe ni nini hiyo sijjin? Ni wapi huko sijjin? Ibn Kathir anasema wa huwa yajma'u adhiqa wasufula. Neno hili sijjin linakusanya maana mbili. Maana ya kwanza ni adhiq, ni pahala pa dhiki sana. Maana ya pili asuful, ni pahala pa chini. Kwanza ni chini, kisha chini kwenyewe hakuna raha, hakuna dhiki. Hili neno sijjin ndio linakusanya maana hizo mbili. Inna kitaba alfujari, hakika kitabu cha watu waovu, la fi sijjin, kipo katika sijjin. Sijjin ni nini? Mwenyezi Mungu anauliza wama adraka, na kitu gani kitakujulisha wewe ma sijjin, ni nini hiyo sijjin? Basi kama huijui sijjin, inakusanya maana mbili. Maana ya kwanza almakanu dhayiq, ni pahala pa dhiki sana, walmakanu alasfal, na ni pahala pa chini kabisa. Na ndiyo maana kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa idha ulqu minha makanan dhayiqan muqarranina da'u hunalika thubura la tad'u al-yawma thuburan wahida wad'u thuburan kathira. Katika Suratul Furqan Mwenyezi Mungu anazidi kutufafanulia moto uko wapi, moto mazingira yake ni yepi. Wa idha ulqu minha, na pindi wanapoingizwa katika moto huo, makanan dhayiqan, pahala padhiki sana. Ndiyo hiyo la fi sijjin. Sijjin kwanza ni pahala padhiki, pili ni pahala palipokuwa chini kabisa, chini alafu kuna dhiki. Ndiyo katika aya hii anasema wa idha ulqu minha makanan dhayiqan, pahala padhiki sana, hakuna hata asilimia ndogo ya raha. Wallahi, mtu awe katika dunia, katika maisha ya dhiki atakayokuwa vyovyote, akiwa anaishi katika iman, anaishi katika ibada, wallahi huyo yuko peponi kulinganisha na dhiki iliyoandaliwa huko. Hakuna dhiki kabisa duniani ukilinganisha na dhiki zilizopo huko. Na hiyo ndiyo maana ya ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Duniani hapa ni gereza la muumini na ni pepo ya kafiri. Yaliposema maneno haya na mtume wa Mungu, kuna watu wakayafahamu vibaya.
Kwamba duniani muumini atakuwa anaishi kwa tabu, anaishi katika maisha ya dhiki kwa sababu yeye ni muumini. Akhera huko ndo atakwenda kupata pepo, na makafiri wataishi hapa kwa raha tu, wakienda mbele ya Mwenyezi Mungu ndo atakwenda kuishi kwa moto. Myahudi mmoja katika zama za Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, mwandishi wa kitabu Bulughul Marami maruf, katika zama zake alikuwa ni kadhi katika mji wa Misri. Basi siku moja, tunajua viongozi au watu wa heshima wanatembea kiheshima heshima. Kwa hivyo yeye Ibn Hajar al-Asqalani alikuwa akitoka na farasi wake, nyuma anakuwa na watu wanamescort kama wawili watatu hivi, grupu la watu wanamfuata hivi, na anapanda usafiri unaitwa al-Araba. Al-Araba ni usafiri wa heshima. Kama unavyoona ng'ombe anapoburuta gari, kuna gari maalum farasi huwa anaburuta. Basi hilo linakuwa na heshima na inategemea na cheo cha mtu, farasi wangapi wataburuta gari lile na farasi wenye thamani gani. Mfalme anaburutwa na farasi wengi 6, 7, na wote ni farasi ambao special kabisa. Basi vyeo vikija chini na wale farasi wanapungua na design ya farasi inapungua. Basi Ibn Hajar akawa amepanda katika hiyo al-Araba, anakwenda katika majukumu yake. Myahudi mmoja akasimama mbele ya msafara hivi kuustopisha msafara wa Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Walinzi wake au wale wanaofuatana nao akataka kumpiga pale, kumshughulikia. Vipi wewe, mbona unazuia msafara ukati na kati? Ibn Hajar anambia la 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 la, mwacheni kwanza, inawezekana na jambo huyu anataka kulijua na sisi ndo amedhania kheri kwamba tunaweza kumsaidia, hebu mwacheni. Ehe, madha turidu, unataka nini wewe? Akamwambia, nataka jambo moja nikwambie kinaga ubaga mbele za watu hapa kuhusu uongo wa mtume wenu. Ala, watu wakazidi kushangaa. Ala, unaona mambo haya? Anamtukana mtume mbele yetu. Amwacheni aseme. Asema nini? Akamwambia, mtume wenu kasema ad-dunya sijinul mu'mini wa jannatul kafir, dunia ni gereza la muumini na ni pepo ya kafiri. Sasa nyinyi Waislamu mwatuita sisi Mayahudi ni makafiri, kweli uongo? Akamwambia kweli. Sasa akamwambia, jitizame wewe Ibn Hajar hapo ulipo, usafiri uliopanda una watu wanakuescort, na mimi hivi nilivyo. Huyo bwana alikuwa ni maskini sana, viguo alivyovaa chakavu chakavu, yani si mtu wa kutizamika. Akamwambia, nitizame na mimi hivi nilivyo, ukitizama hii picha, mimi na wewe ni nani yuko peponi na nani yani yuko motoni, nani yuko gerezani na nani yuko peponi, kwa maisha haya yalivyo. Kisha nataka kuniambia mtume wako wewe mkweli? Kasema sisi makafiri mnaotuita makafiri hapa duniani ndo pepo yetu, ndo pepo hivi mie nilivyo hivi, ndo pepo hivi. Na wewe ni gereza kwa mu'min, wewe hivyo ulivyo ndo uko gerezani hapo, si mtume muongo huyu? Ibn Hajar akamwambia, maskini, hujaelewa, hicho ndo kilichokufanya utusimamishe hapa wewe. Akamwambia mtume kasema ukweli. Ukweli vipi? Akamwambia raha za dunia ukilinganisha na raha za akhera hazifanani hata kidogo. Kwa hivyo mu'min awe atakavyokuwa hapa duniani, kwa mambo aliyoandaliwa na Mwenyezi Mungu kwa akhera, hapa ni sawa sawa na yupo gerezani tu. Awe tajiri atakavyokuwa, awe mfalme atakavyokuwa, kwa yaliyoandaliwa huko ukiyalinganisha na dunia na raha zake, hapa ni sawa sawa na gerezani, huko ndo kwenyewe. Na kafiri awe na raha atakavyokuwa, awe mfalme, amiliki atakachokimiliki, kwa adhabu na tabu zilizoandaliwa huko, wallahi hapa yuko peponi. Ngoja akutane na Mola wake tabaraka wa taala. Yule bwana akashtuka, yale maneno hajayafikiria kabisa kama atambwa vile. Pale pale wanasema wenye kusimulia, akatamka shahada. Du, kumbe kazungumza kwa falsafa kama hiyo, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hiyo ndiyo maana ya kuambiwa dunia ni gereza la mu'min kwa kulinganisha na neema zilizoandaliwa akhera, na dunia ni pepo ya kafiri kwa kulinganishwa na adhabu zilizopo huko. Ndiyo maana wa idha ulqu minha, na pindi wanapoingizwa katika moto wa Jahannam huingizwa makanan dhayiqa, katika pahala pa dhiki sana, pahala pa tabu sana. Huko wanaingizwa vipi? Muqarranina, hali ya kuwa wamefungwa pingu za mikono na wamefungwa pingu za miguu, yani zile pingu zimefungwa mikono na miguu, kisha ile pingu ikafungwa na shingo hivi.
Pingu imekamata mikono, kisha mnyororo umekwenda kufunga na miguu, kisha ikafungwa kwenye shingo, afurukuti mtu hivi, muqarranina. Wanaingiza motoni katika hali kama hizo. Daau hunalika thubura, huko katika moto wataomba kufa, ya Rabbi tufe, bora tufe ili mambo haya yamalizike. Wataambiwa la tad'u liyawma thuburan wahida, mnaomba kufa leo, leo msiombe kufa mara moja, wad'u thuburan kathira, ombeni kufa mara nyingi, lakini leo hapa hamna kufa, hapa ni adhabu tu. Fadhuku falan nazidakum illa adhaba, onjeni hiyo, na hakuna tutakachokuzidishieni isipokuwa ni adhabu tu, ya leo siyo ya kesho. Hiyo ndiyo maana ya kusemwa asijin. Kalla inna kitaba alfujari, hapana, hakika kitabu cha watu waovu, la fi sijin, kitakuwa katika sijin. Sijin ni hiyo pahala ambayo ni chini ya walio chini huko. Ndiyo Allah akasema wama adaraka, na kitu gani kitakujulisha wewe mtume wangu na wewe Muislamu unayesoma Qur'ani, nini kitakujulisha ma sijin, ni nini hiyo sijin? Basi jawabu lake hapa limeondoshwa, halikutajwa kwenye Qur'ani, lakini jawabu lake asijinu huwa almakanu dhayiqu alasfalu, sijin ni pahala padhiki, tena pahala palipokuwa chini kabisa. Jawab imeondoshwa hapa, wama adraka masijin. Kisha Allah akasema kitabun marqum, hicho kitabu kilichoandikwa majina ya watu waovu ambacho kipo katika pahala panapoitwa sijin, kitabu hicho ndo kinaelezewa kitabun, hicho ni kitabu marqumun, kilichoandikwa maandishi yasiyofutika. Yani hivi sasa tunavyozungumza kuna majina huko yashaandikwa, Mwenyezi Mungu ashajua zamani fulani na fulani na fulani watafikia huko. Yasubiri watu hapa duniani wapitishe zile kadari zao zamani kabla watu hawajaumbwa. Allah tabaraka wa taala ashawajua kwamba kuna watu watakuja hapa duniani watasikia mawaidha kisha watakataa, kashawajua zamani, wala hayo maandishi hayafutiki. Na kuna watu hapa duniani wataanza vibaya, wataanza kwenye ulevi, wataanza kwenye uzinifu, lakini mwishoni mwa uhai wao watabadilika, watakuwa wema. Mungu kashawajua zamani hao. Na kuna watu wataanza vizuri, wataanza misikitini, wataanza kusoma na kusomesha, mwisho wamemalizia katika mambo mabaya, wamemalizia katika mambo ya anasa, katika mambo ya majimbo, katika mambo ya siasa na upuuzi mwingine mbalimbali, wakamalizika vibaya. Mungu kishawajua vile vile. Na hapa duniani bwana, asije mtu akanyanyua mdomo akasema ah, ndio ishaandikwa bwana. Hakuna anayejijua kaandikwa wapi, hakuna. Kwa hivyo fanya bidii, halafu tuone usiangukie kwa wema, alafu zembea tuone usiangukie kwa wabaya. Una uhuru wa kuchagua hivi sasa wewe unataka wapi. Una uhuru wa kuchagua hivi sasa wewe unataka kuwemo wapi, lakini jua tu kwamba Mungu kashajua mwisho wako unamalizia vipi. Kwa hivyo kila mmoja hivi sasa afanye bidii mwenyewe, hakuna kila kitu. Na haya mwanadamu akitaka kuyapatia umakini kabisa na kuyaelewa, avute picha kwenye jambo la riziki. Nani ana mashaka kwamba riziki zote zishaandikwa? Bila shaka kila mmoja anajua kwamba riziki zimeandikwa toka tumo katika matumbo ya mama yetu. Mbona watu hawakai majumbani mwao wakafunga miguu wakasema kila kitu Mungu kishaandika kitakuja? Mbona hawakai wakasema hivyo? Wanafanyeje? Mbio, wamerauka asubuhi masokoni huko, wanakwenda kufanya pirika zao, wanagombana, watu wanafanya kazi ngumu. Nini wewe, riziki ishaandikwa? Anakwambia imeandikwa biashara njema asubuhi baba. Ala, kumbe kwenye riziki mpaka ufanye bidii ndo uipate, sio? Na pepo hivyo hivyo, fanya bidii ndio uipate. Lakini Mungu kashajua, kama alivyojua Mungu riziki yako utakula hichi na hichi na hichi, Mungu kashajua, wewe unahangaika tu kabisa. Na pepo hivyo hivyo na moto hivyo hivyo. Yataka bidii ya mtu ya kukwepa moto, yataka bidii ya mtu ya kupata pepo. Mambo yote yako hivyo. Anasema qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, laisa tafsiran liqaulihi wama adraka ma sijjin. Hapa kidogo kuna mambo ya kuelewa, maana kuna baadhi ya watu wanaweza wakapita hapa kwenye Qur'ani kuisoma hii aya wama adraka ma sijjin, kitu gani kitakachokujulisha wewe ni nini hiyo sijjin. Sasa mbele ikaja aya kitabu marqum, unaweza ukapita kwa ufahamu wa makosa ukafikiria kwamba sijjin ndiyo kitabu marqum.
Kumbe sio inavyokusudiwa. Hili neno kitabu marqum la fasiri ile aya iliyokuja mwanzo iliyosema kitab alfujari la fi sijin, kile kitabu kilichoandika majina ya watu waovu kipo pahala panapoitwa sijin. Sijin ni nini? Ni pahala padhiki palipokuwa chini kabisa. Sasa hicho kitabu kilichopo huko ndiyo aya hii, kitabu marqum. Hicho ni kitabu kishaandikwa, hakifutiki, kipo huko, kimehifadhiwa huko cha watu waovu. Ndio maana anasema wa innama huwa tafsirun lima kutiba lahum min almasiri ila sijin, lakini aya hii ina tafsiri yale yaliyoandikwa kwenye kile kitabu kwamba kuna fulani na fulani na fulani, mafikio yao ni hapa, yashaandikwa hayo. Ai, yani kitabu hicho marqumun, kimekwisha andikwa, maktubun, kimekwisha sajiliwa, mafrughun minhu, tena mambo yashakwisha. Sasa hivi tunavyozungumza hapa hakuna tena pirika za kuanza kuandika watu wapya, kishaandikwa, kishamaliza hicho kitabu. Sasa wewe ukitaka, mtu akitaka mwenyewe kujijua mie nimo huko au siko huko, vitendo vyako vitakuonyesha wewe uko wapi. Ukitaka kukwepa usikuwemo humo, fanya mema, wallahi huwezi kwenda huko. Fanya mema, huwezi kwenda huko. Lakini ukizembea ukatenda maovu, maanake ndo unathibitisha lile jina lako aliloliandika Allah tabaraka wa taala kule, kwamba wewe ni wa kule. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe sasa hivi una maamuzi yako na kutenga muda wako, vipi utahakikisha kwamba mimi simo huko. Anasema la yuzadu fihi ahadun, hatozidishwa ndani ya kitabu hicho yoyote, wala yunqasu minhu ahadun, wala hatopunguzwa katika kitabu hicho yoyote. Qalahu Muhammadu ibn Ka'b al-Qurtubi, hivi ndivyo alivyosema Muhammad ibn Ka'b al-Qurtubi. Na shekhe wetu hapa katika tafsiru Saadi anasema ai, yaani kitabun, hicho ni kitabu, madhkurun fihi, yametajwa ndani ya kitabu hicho, a'maluhumul khabitha, yale matendo yao yaliyokuwa mabaya tayari yashaandikwa na majina yao, na hawa ni watu ambao hawatotoka huku. Kisha akasema wasijin, na lile neno sijin tuliloliona katika Qur'ani maana yake almahallu. Unaona sasa, sijin sio kitabu, usije ukafahamu wama adraka ma sijin kitabu marqum. Nini kitakachokujulisha maana ya sijin? Usije ukaichukua hii aya inayosema kitabu marqum ukasema ndio maana ya sijin. La, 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 la. Asijin huwa almahallu adhayiqu dhank, ni pahala padhiki penye tabu. Sijin ni pahala. Kwa hivyo hicho kitabu ambacho ni marqum kilichoandikwa maandishi yasiyofutwa kipo pahala huko. Anasema wasijin, na ukisikia neno sijin dhiddu illiyin, ni kinyume cha illiyin ambayo tutakuja kuiona hapo mbele kidogo. Inna kitaba al-abrari la fi illiyin. Illiyin kinyume chake ni sijin. Sijin ni chini ya walio chini. Alladhi illiyin ni kitu ambacho huwa mahallu kitabi al-abrar, huko ndiko mahala palipowekwa kitabu cha watu wema. Watu wema majina yao yameandikwa, kisha kitabu chao kipo huko, kama sayati, kama itakavyokuja hapo baadaye kidogo. Waqad qila, na kwa hakika imesemwa, inna sijina, hakika hili neno sijin huwa asfalul ardhi sabia, ni chini kabisa ya ardhi ya saba. Mawa alfujari, hayo ndiyo mafikio watakayofikia waovu. Wa mustaqarruhum, na ndiyo makazi yao, fi maadihim, katika maisha yao ya milele. Watakaporejea waovu, basi Mwenyezi Mungu atawarembea huko. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wailun, ole wao, ole wao, adhabu kali, wailun yauma idhin, siku hiyo, lilmukadhibina, kwa wale ambao watakuwa ni wenye kukadhibisha kwa hayo yaliyoandaliwa huko. Mtu akipoteza fursa hii ya maisha ya dunia tuliyonayo hivi sasa, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ametamka maneno mazito, wailun, ole wao, ole wao, yauma idhin, siku hiyo. Nani hao? Lilmukadhibina, kwa wale watakaokuwa ni wenye kukadhibisha, watakuwa na kuangamia na hasara kubwa katika siku hiyo. Thumma, kisha baada ya hapo, bayana almukadhibina, Mwenyezi Mungu akawabainisha hawa wenye kukadhibisha nao wakusudia hapa ni akina nani. Wailun Yaumaidhin, adhabu kali siku hiyo, lilmukadhibina, kwa wale wenye kukadhibisha. Alladhina, sasa anawabainisha sifa yao ambao wao ndio wanaingia katika hii aya dukhulan awwaliyan, kuingia kwa mwanzo kabisa, wao ndo wanaokusudiwa. Kisha kama kuna wengine watakuja baadaye, lakini waliotajwa hapa ndio wanaoingia dukhulan awwaliya, kuingia uingiaji wa mwanzo. Thumma bayyana almukadhibina, kisha Mwenyezi Mungu akawabainisha hao almukadhibina biannahum, ya kwamba watu hao alladhina ni wale ambao yukadhibuna biyaumiddin, wanakadhibisha ile siku ya Kiyama. Wanasema hiyo siku haipo. Ndiyo maana tukafasiri aya iliyoanza mwanzo kalla, pale kwenye kalla maana yake sivyo kama wanavyodhania kwamba hakuna malipo, sivyo kama wanavyodhania hakuna kufufuliwa. Ndio kwa sababu huku mbele imekuja kutajwa sifa yao, alladhina yukadhibuna biyaumiddin, ni wale ambao wanakadhibisha siku ya malipo. Kwa hivyo mambo hayako hivyo, kalla, sivyo hivyo. Alladhina, wale ambao yukadhibuna, wanakadhibisha biyaumiddin, kuwepo kwa siku ya malipo, ai yaumil jaza, yani ile siku ya kuhesabiwa watu na kulipwa. Yauma yadinu Allahu fihi, siku hiyo atalipa Mwenyezi Mungu katika siku hiyo, annasa, kuwalipa watu wote, biamalihim, kwa matendo yao walioyatenda. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, atakayetenda tendo hata liwe dogo kiasi gani ataliona likiwa jema. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na atakayetenda tendo liwe dogo kiasi gani, hata liwe dogo kiasi gani, ataliona likiwa baya vile vile. Siku hiyo yauma yadinu Allahu, siku atakayolipa Mwenyezi Mungu, fihi, katika siku hiyo, annasa, atawalipa watu, biamalihim, kwa matendo yao yote walioyatenda katika ulimwengu wa dunia. Wama yukadhibu bihi, na Mwenyezi Mungu anasema na wala hawatoikadhibisha siku ya Kiyama illa, isipokuwa wenye kuikadhibisha siku hiyo, kullu mu'tadin, kila mwenye kupetuka mipaka. Kwa hivyo aya hii sasa ndo inakuja kuchanganya wale alladhina yukadhibuna biyaumiddin. Sasa tukae mkao mzuri wa kuelewa falsafa ya Qur'ani inavyokusudia. Mwenyezi Mungu anasema wailun, kuna adhabu kali, yaumaidhin, siku hiyo, lilmukadhibina, kwa wale wenye kukadhibisha. Kama hapa swali ni nani na nani wanaingia katika sifa hii ya kukadhibisha? Akawafasiri kwa kusema alladhina, ni wale ambao yukadhibuna biyaumiddin, wanakadhibisha siku ya malipo. Kama hapo vile vile swali linakuja, je, tutamjuaje kwamba huyu anakadhibisha siku ya malipo? Tutamjuaje kwamba huyu anakadhibisha siku ya malipo? Jawabu, Mwenyezi Mungu anasema wama yukadhibu bihi, na hawatoikadhibisha siku hiyo illa, isipokuwa hawa wafuatao. Ukiwaona hawa ujue wanakadhibisha kuwepo siku hiyo, hata kama hawajasema kwa midomo yao, vitendo vyao tu vyatuonyesha kwamba huyu haamini kwamba hiyo siku ipo. Asingemkamata mtu akambiginya roho mpaka akamuua, angelikuwa anajua nitakuja kulipwa kwa tendo hili. Asingechupa ukuta kwenye nyumba ya watu, angelikuwa anajua kuna siku nitaonyeshwa hichi kitendo kwamba ninachupa kwa nyumba ya watu. Asingetongoza mke wa mtu akamzini mke wa mtu, kama angelikuwa anajua siku ya Kiyama mume ambaye utamzinia mkewe atapewa uhuru wa kuambiwa chukua utakavyo katika thawabu zake huyu. Ehe, hivi kama mtu angekuwa anaamini kwamba hiyo siku yatatokea hayo angefanya hivyo? Sasa vitendo vyake vyaonyesha haamini, ndio maana akafanya. Ndio anasema wama yukadhibu bihi, na hakuna anayekadhibisha siku ya Kiyama illa, isipokuwa wafuatao, kullu mu'tadin, kila mwenye kupetuka mipaka. Mu'tadin, mu'tadin ala maharimillah, ni mwenye kupetuka mipaka kwa yale aliyoyaharamisha Allah.
Jalla jalaluhu. Mu'tadin min alhalali ila alharam, anachupa mipaka kutoka kwenye halali anakwenda kwenye haramu. We umepewa mke ukaekewa pahala pazuri, ukaambiwa muingilie hapa, ukamgeuza ukaingilia pahala pasipostahiki. Wewe usiitwe mwenye kupetuka mipaka, huyo ataitwa ni mwenye kupetuka mipaka. Kapetuka mipaka vipi? Kaacha la halali lililokuwa tamu, kenda kwenye la haramu. Hakuna sababu ya kwenda kabisa huko. Kama ni ladha, hapa pana ladha tamu ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameiweka. Nini watafuta wewe zaidi ya ukhabithi na ushaitani kwenda huko? Huu ni mfano mmoja. Mu'tadin min alhalali, anapetuka mpaka mtu anaacha kitu cha halali, ila alharam, kwenda kwenye cha haram. Hivi vinywaji vitamu vingapi Mwenyezi Mungu kaumba vya asili na vya kutengenezwa, mpaka mtu aviache hivyo ende akanywe dubwana ambalo anakunywa anakunja uso, yeye mwenyewe anakunywa anakunja uso. Alafu mu'tadin min alhalali ila alharam, anapetuka mpaka, anatoka kwenye halali kwenye haramu. Hiyo ni sifa ya kwanza, yeye ni mwenye kupetuka mipaka. Athimin, kisha ni mwingi wa kutenda madhambi. Athim ai kathiril ithmi, mwingi wa kutenda madhambi yani kwa siku haipiti, lazima maasi Mola wake tabaraka wa taala. Sasa umeona hizi sifa, bimaana ukizikamata sifa hizi hutolazimika wewe kumtafuta mwenye kupinga siku ya malipo, kwamba eti lazima aseme hakuna siku ya kiyama, hakuna siku ya malipo. Wama yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim, hakuna wanaokadhibisha siku ya malipo isipokuwa watu hawa mu'tadin, mwenye kupetuka mipaka akaacha halali akaenda kwenye haram, athim, mwingi wa kutenda madhambi, hana haya, anafanya midhambi wala haogopi kwamba Mola tabaraka wa taala anamuona na atamlipa kwa hayo. Umeona hiyo? Anasema fahadha, basi mtu huyu alladhi, ndiye ambaye yahmiluhu udwanuhu, unambeba unamchukua ule uadui wake ule unamchukua ala takdhibi, juu ya kukadhibisha. Vile vitendo vyampelekea akadhibishe kuwepo siku ya malipo, vitendo vya kiadui kabisa. Wayujibu lahu, na vitendo vyake vya uadui vinamuwajibishia, vinamlazimisha kibru. Wayujibu lahu kibruhu, na kile kiburi chake kinamlazimisha radda alhaqi, kinamlazimisha aikatae haki endapo ataletewa. Akiambiwa hasikii kwa sababu ya kiburi alicho nacho. Kwa hivyo watu hawa ndio wanaoambiwa ni wenye kupetuka mipaka ya Allah tabaraka wa taala na mpaka wa Mwenyezi Mungu. Ukitaka kujua mpaka wa Mwenyezi Mungu, basi piga definition ndogo tu. Mpaka wa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ni kila jambo aliloliharamisha. Huo ndo mpaka huu, hapo usivuke hapa. Mtume kasema sallallahu alayhi wasallama katika hadithi, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat, hakika halali iko wazi kabisa na haramu ziko wazi, lakini kati na kati hapa baina ya halali na haramu, hapa kati na kati pana mambo yanachanganya changanya watu hapa. La ya'lamuhunna kathirun minan nas, watu wengi hawayajui mambo haya kwa uchache wa ilmu zao, isipokuwa Allah aliyowapa ilmu na hikma ndio watayajua hayo kwa kusoma sana vitabu, kwamba hili linachanganya tu, lakini hili ni halali na hili linachanganya lakini ni haramu. Wa bainahuma, kati na kati kuna umurun mushtabihat, mambo yanayochanganya. La ya'lamuhunna kathirun minan nas, wengi katika watu hawayajui mambo hayo. Sasa famani ittaqa shubuhat, atakayejiepusha na mambo haya yanayochanganya changanya watu, sijui ni halali sijui ni haram, atakayejiepusha. Watu wanazozana, inafaa haifai. Shekhe, hakuna hata mmoja aliyebishana kwamba inafaa kuswalia dhuhuri au haifai, hamna, kwa sababu ni halali ya wazi. Wala hakuna hata mmoja aliyebishana kwamba inafaa au haifai kuzini, kwa sababu ni haramu ya wazi. Sasa haya yanayobishaniwa haya, basi Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, faman ittaqa shubuhat, atakayejiepusha na haya, bana silifanyi, faqad istabraa lidinihi wa irdhihi, huyo ameitakasa dini yake na hishma yake. Dini mbele ya Allah amejitakasa, na hishma mbele za watu, hatakuwa anasemwa semwa vibaya kila wakati, amejitakasa. Lakini anasema waman waqa'a fi shubuhat, na atakayejiingiza katika hayo mambo yenye kutatanisha, waqa'a fil haram, huyo ataingia katika mambo ya haram. Karai yar'a haula alhima yushiku an yarta'a fihi, ni sawa sawa na mchungaji anayechunga pembezoni mwa mipaka ya watu. Shamba lake yeye mpaka wake ni hapa, kuanzia hapa kwenda huku ni shamba la watu.
Yeye ni mfugaji, mbuzi wake ng'ombe wake wamo humu, lakini kawafunga hapa mpakani hapa. Mbuzi akifungwa hapa hana akili kwamba eti nsiingie huku upande wa pili kwenda kula. Kwa hivyo mchungaji anayechunga hapa chini ya mpaka, inakaribia kama si leo kesho ataingia kwenye mpaka wa watu, ataanzisha ugomvi. Ndiyo sawa sawa na mtu anayecheza kwenye mpaka wa Mwenyezi Mungu, kama si leo kesho ataingia huku. Ndiyo Mtume akasema, ala wa inna likulli malikin hima, ala inna hima Allahi maharimuhu. Fahamuni, kila mfalme, kila mtawala, kila raisi huwa na mipaka yake kwenye nchi yake. Raisi pengine akitoka hapo tu tayari kishamaliza mipaka yake, anaonekana mtu wa kawaida tu kama waziri sijui kama nani, lakini kwenye nchi yake ndo rais yule. Akaenda kwenye nchi za watu, hata watu hawana habari kama kaja rais, kama mtu tukaenda kufanya biashara basi, hata king'ora hapewi. Kwa nini? Kwa sababu si mipaka yako hii, mipaka yako huko kwako. Basi ukifahamu hivyo kwamba kila mfalme, kila mtawala na mipaka yake, fahamuni, ala inna himallahi maharimuhu, mipaka ya Mwenyezi Mungu ni yale mambo aliyoyaharamisha, ndo mpaka huo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akikwambia usivuke mipaka yangu, manake usifike kwenye mambo niliyoyaharamisha. Sasa inawezekana mtu akawa hafanyi, lakini anacheza hapa, kama yule mfugaji aliyekuwa anafuga hapa, yeye hafanyi lakini anacheza humu. Ndio huyu yushiku an yartaa fihi, kama si leo kesho ataingia katika uovu wa zinaa au uovu wa ulevi, kwa sababu ya marafiki anayokaa nao na mazingira aliyonayo. Kwa hivyo yote haya yanatuonyesha kwamba mu'tadin, mwenye kupetuka mipaka ni nani? Ni yule ambaye anapetuka mipaka ala maharimillah, juu ya mambo aliyoyaharamisha Allah tabaraka wa taala, na mtu huyo ni mwingi wa kutenda madhambi, athim. Kwa hivyo yale madhambi yake yanambebesha, yanamlazimisha akadhibishe siku ya malipo, na kiburi chake kinamlazimisha akatae haki. Walihadha, na ndio maana Mwenyezi Mungu kasema, idha tutla alaihi ayatuna, pindi zinaposomwa kwake yeye aya zetu. Kae kwa pahala anasomewa aya za Mwenyezi Mungu, anaelekezwa dini inavyotaka. Idha tutla, pindi zinaposomwa, alaihi, juu yake au kwake yeye anasomewa, ayatuna, aya zetu zilizoteremshwa kwa mtume wetu, adalla ala alhaqi, aya ambazo zinajuilisha juu ya haki, wa ala sidqi ma jaat bihi rusuluhu, na aya hizo zinajuilisha ukweli, sidqi, ukweli, ma jaat bihi rusuluhu, ukweli wa yale mambo ambayo wamekuja nayo mitume wa Allah tabaraka wa taala. Anasomewa aya zenye kuonyesha haki iko wapi na batili iko wapi. Anasomewa aya zenye kuonyesha hawa ni mitume wa Mwenyezi Mungu wamekuja kuongoza viumbe. Idha tutla alaihi ayatuna adalla ala alhaq, anaposomewa aya zetu walizoteremshiwa mitume, aya zinazomjuilisha yeye haki iko wapi, wa ala sidq, na aya zinazomuonyesha ukweli, ma jaat bihi rusul, wa yale mambo ambayo wamekuja nayo mitume. Kadhabaha, yeye huwa anazikadhibisha aya hizo na kuzipinga, waanadaha, na huzifanyia inadi, huzikana. Waqala, na mwisho wa siku husema, hadhihi, hizi zote mnazonisomea mimi, asatirul awwalin. Idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin, anasema hizi ni story tu, asatir ni visa vihadithi alawalina, vya watu wa kale waliopita huko. Yani kana kwamba kakaa mtu mtaalamu sana wa kutunga story, paukwa pakawa alikuweko mwanasiti kijino kama chikichi sungura na fisi basi watu wamefurahi, wameshiba pale story. Nani mhariri wa kitabu hichi? Fulani bin fulani, Masudi Kipanya, sijui nani. Haya, imekwisha habari. Mambo ya Qur'ani hayako hivyo, lakini kwa sababu wanaosomewa hawakubali, husema hilo mporojo, story tu hizo, tusitishane bwana hapa. Qala, husema asatirul awwalina, hizi zote hizi ni story tu, ni visa tu vya watu wa zamani waliopitwa. Ai, yani min turahati almutaqaddimin. Turahat maana ni porojo. Min turahati almutaqaddimin, hayo ni maporojo tu ya watu wa kale. Wa akhbari Al-umami al-ghabirin, na hizo mnazotusomea Firauni sijui nani, ni akhbari al-umami al-ghabirin, hizo ni habari tu, ni story za nyumati zilizopita. Al-ghabirin yani al-madhin, nyumati zilizopita. Laisa min indillahi, hizo hazitoki kwa Mwenyezi Mungu kabisa kabisa. Takabburan, anayasema hayo kwa kiburi, wa inadan, na kwa kufanya inadi kabisa. Huyu ni nani huyu? Huyu ni yule anayekadhibisha siku ya malipo. Alladhina yukadhibuna biyaumiddin, hawa ni wale ambao wanakadhibisha siku ya malipo. Wama yukadhibu bihi, na hakuna wanaokadhibisha siku hiyo illa isipokuwa mu'tadin, ni wale wenye kupechuka mipaka Mwenyezi Mungu, wakatoka kwenye halali wakaenda kwenye haramu. Athim ni mwingi wa kutenda madhambi, haogopi siku atakayoulizwa na Mola wake, hivi we ulikuwa huoni haya kwamba ulikuwa ni asi mimi nakuona, huoni haya we? Amastahiyaita taasini, hivi we ukuona haya mimi nilivyokuwa ninakuona ninakutizama mimi Mola wako, unavua nguo, unazini, unafungua chupa, unalewa, unachupa kwenye ukuta wa watu, unaiba, ukuona haya wewe? Lakini ni athim, ni mwingi wa madhambi, hana wasiwasi. Huyu mwingi wa madhambi huyu, ujeuri wake unampelekea idha tutla alaihi ayatuna, pindi zinaposomwa kwake yeye aya zetu, qala, yeye husema asatirul awwalina, hizo ni porojo. Asatir tumesema ni visa, story za watu wa kale waliopita huko nyuma. Hakuna kitu kinachotoka kwa Mwenyezi Mungu hapa. Kalla, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema kalla, sivyo hivyo. Bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Unajua kwa nini kinachowafanya mpaka hawa watu wanakadhibisha aya za Mungu, mpaka inawafanya wao wakisomewa aya za Mwenyezi Mungu haziwashtui kabisa? Maana innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Waumini wa kweli wakisomewa aya za Mungu zawazidishia imani. Hawa wakisomewa aya za Mungu usemaje? Asatiru alawwalin. Ni different kubwa kabisa. Sasa kinachowafanya mpaka wakafikia hivyo, mpaka mtu anasomewa aya nzito nzito, lakini ni sawa sawa na kumpigia mbuzi gita. Nini kinawafikisha watu pahala hapa? Kalla. Ndio Mwenyezi Mungu akasema sivyo hivyo, bal rana ala qulubihim, bali unachoona kimesababisha hivyo ni kwamba kama hujui, rana imezidi nguvu, imefunika ala qulubihim, juu ya mioyo yao, ma kanu yaksibun, yale matendo waliyokuwa wakiyachuma. Yani ile dhambi anayoitenda inakwenda kuufunika ule moyo, kama ilivyokuja katika hadithi, idha adhnaba abdan nukitat fi qalbihi nuktatun sauda, kila mja anapotenda dhambi katika moyo wake inawekwa doa jeusi. Katenda tena doa jeusi, katenda tena doa jeusi, mpaka inafikia wakati ule moyo wote umezungukwa na kava jeusi. Kisha Mtume akasema, na hilo jeusi unaloliona lililozunguka moyo, hiyo ndiyo ile ran aliyoitaja Mwenyezi Mungu katika Suratul Mutaffifin, kalla bal rana, bali imekwenda kuzunguka, imekwenda kufunika, ala qulubihim, kufunika mioyo yao. Nini kilichofunika mioyo yao mpaka ikawa kama migumu, ikawa kama mawe? Nini kimefunika? Ma kanu yaksibun, yale matendo waliokuwa wakiyachuma na kuyatenda wenyewe. Haya, tuadhini kwanza alafu tukamilishe inshallah. Wa amma man ansafa, ama yule aliyefanya uadilifu na kuishi kwa wema duniani, wa kana maqsuduhu, na ikawa makusudio yake hapa duniani alhaq almubin, ni kuitafuta haki iliyokuwa ya wazi. Wa amma man ansafa, ama atakayekuwa na uadilifu, atakayekuwa na wema katika moyo wake, wakana maksuduhu, na ikawa makusudio yake hapa duniani alhaq almubin, ni kuitafuta haki ya wazi kabisa. Fa innahu, kwa hakika huyo, la yukadhibu biyaumiddin, huyo anakuwa haikadhibishi siku ya malipo. Kwa vitendo vyake tu vyaonyesha yuko makini, anafanya lile jambo lenye thamani ili siku hiyo ikifika awe katika nafasi nzuri, kwa sababu anaamini kwamba hiyo siku ipo inakuja na watu watalipwa katika siku hiyo. Lianna Allaha, Kwa sababu Mwenyezi Mungu mtukufu qad aqama alaihi, kwa hakika amekwisha kusimamisha kwake yeye mtu huyu, min aladillati alqati'a, zile dalili za mkato, dalili zisizokuwa na mashaka zenye kuonyesha ya kwamba kufufuliwa kupo. Kwa hivyo yeye akawa duniani anatafuta haki iko wapi aifanye, ili siku akifufuliwa hesabu yake wenye pesi mbele ya Mola wake tabaraka wa taala. Lianna Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala qad aqama alayhi min aladillati alqati'a, tayari amekwisha kumsimamishia dalili za mkato kabisa kabisa, walbarahin as-sati'a, na hoja za wazi kabisa, as-sati'a, zenye kumurika kwa wazi kabisa, ma hoja ambazo yaj'aluhu haqqa al-yaqin, italifanya jambo hilo kuwa ni haki ya yakini, kwamba anaitafuta haki halafu anaijua kwamba ni haki ya yakini, hana mashaka nayo. Nini hiyo? Siku ya kufufuliwa, kwa hoja alizoziweka Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala na dalili alizoziweka Allah tabaraka wa taala zinaonyesha kwamba jambo la kufufuliwa ni haqqul yaqin, ni haki ambayo ni ya yakini, haina mashaka ndani yake. Wasara liqulubihim, na watu hao sasa wenye kutafuta salama siku hiyo, wasara, na ikawa liqulubihim, kwenye mioyo yao, mithla shamsi au mithlu shamsi lil absari, ni mfano wa jua kwenye macho ya viumbe. Mja mwema anavyoiona siku ya malipo katika macho yake. Wasara liqulubihim, na ikawa ile siku ya kiyama kwamba ipo tutalipwa, kwenye mioyo ya waja wema, mithlu shamsi lil absari, ni kama mfano wa jua linavyoonekana kwenye macho. Nani ambaye anasema sioni jua? Kwa kipi kitakachokuzuia usilione jua? Basi vile unavyoliona jua ndivyo inavyotakiwa katika moyo wako iwe na yakini kabisa kwamba kiyama kipo, hiki hapo kinakuja na siku hiyo nitalipwa. Kwa hivyo ile siku ya kiyama ikawa katika mioyo yao ni kama ambavyo jua linavyoonekana na macho ya watu. Bikhilafi, tofauti, man, na wale ambao rana ala qalbihi kasabuhu, imekwenda kuziba, rana imekwenda kuziba, imekwenda kuzunguka, ala qalbihi, juu ya moyo wake, kasabuhu, yale machumo yake mabaya. Kila akitenda dhambi moyo unafunikika, unafunikika mpaka unakuwa kama jiwe, mpaka unakuwa kama jiwe. Tofauti na watu hao, waghattathu maasihi, na maasia yake, madhambi yake yakaufunika moyo wote ule. Ndipo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akasema, kalla, sivyo hivyo, bal rana ala qulubihim, bali hawa yamefunikwa mioyo, imefunika juu ya mioyo yao, makanu yaksibuna, yale matendo waliokuwa wakiyatenda, yale matendo maovu wakiyatenda yakasababisha moyo ukawa na kiza. Kuanzia hapo ile siku ya malipo ikawa hawaioni uzito wake. Tofauti na waumini wanaiona kama wanavyoliona jua kwamba hiyo siku ipo, kwa sababu mioyo yao ni misafi, haikufunikwa kama ilivyofunikwa mioyo ya hawa. Bal rana ala qulubihim, bali imekwenda kufunika mioyo yao. Nini kilichofunika mioyo yao? Makanu yaksibuna, yale matendo waliokuwa wakiyatenda maovu yamekwenda kufunika mioyo mpaka ikawa jambo la haki la wazi mtu analipinga hivi hivi, haamini. Asema fa innahu mahjubun anil haqi, kwa hakika mtu huyu amezuiliwa kuiona haki kwa sababu moyo ushapofuka. Anasema thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalik fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa. Kuna baadhi ya watu mioyo yao inasusua, fahiya kalhijara, inakuwa ni kama mawe, au ashaddu qaswa, au ni migumu zaidi kuliko mawe. Kwa sababu kuna baadhi ya mawe yanapasuka. Wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah. Kuna baadhi ya mawe yanapasuka yanatoka maji, yapo huko kwenye mikoa mbalimbali, na kuna baadhi ya mawe yanaporomoka kwa hofu ya Allah, kumnyenyekea Allah. Basi kuna baadhi ya mioyo ya watu ni mibaya kuliko mawe, migumu kweli kweli. Sasa watu hao mahjubun anil haq, amezuiliwa, haioni haki tena hata aambiwe vipi. Walihadha, na kwa sababu hiyo, juzia ala dhalika, akalipwa juu ya kilipo hicho au juu ya tendo hilo. Si kwamba yeye duniani alikuwa haioni haki, Kila anavyofahamishwa hataki, basi siku ya Kiyama atalipwa kilipo kinachofanana na tendo alilofanya duniani. Duniani alikuwaje? Mahjubun anil haq, amezuiliwa kuifuata haki, hawezi kwenda, moyo wake ndo umemzuia asione haki. Ala, moyo wako umekuwa katika hali mpaka unakuzuia usione haki wewe, basi siku ya Kiyama kilipo kinakuja vile vile. Walihadha, na kwa ajili hiyo, juzia ala dhalik, akalipwa juu ya kosa lake hilo, bi an hujiba anillah, kule kuzuiliwa kutokumuona Allah siku ya Kiyama. Kama ambavyo moyo wake umemzuia duniani asiifuate haki, basi kilipo kinakuja siku ya Kiyama atazuiliwa asimuone Allah jalla jalaluhu. Ndiyo aya inayosema kalla, sivyo hivyo, innahum, hakika watu hawa, an rabbihim, kutokana na kule kumuona Mola wao, la yaumaidhin, siku hiyo, la mahjubuna, wallahi watazuiliwa. Kwa nini wazuiliwe? Kwa sababu duniani iliwazuia mioyo yao wasione haki. Na sababu gani mpaka mioyo ikawazuia? Yale matendo walioyatenda wenyewe. Bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, bali kilichokwenda kuziba mioyo yao ni yale waliokuwa wakiyachuma. Kwa hivyo kwa matendo yake ndiyo moyo ukazungukwa na uovu, na baada ya moyo kuzungukwa na uovu, ule moyo ukawa unamzuia asione haki. Ala, basi baada ya moyo wake kumzuia asione haki, siku ya Kiyama kilipo kinakuja, anazuiliwa, hamuoni Allah tabaraka wa taala. Ndio falsafa ya maneno ya Sheikh rahimahullah taala, asema bi an hujiba anillah, atazuiliwa asimuone Allah tabaraka wa taala, kama hajaba qalbuhu fi dunya an ayati llah, au kama hujiba qalbuhu fi dunya an ayati llah, kama ulivyozuiliwa moyo wake hapa duniani kutokana na zile aya za Allah tabaraka wa taala. Thumma innahum, kisha watu hao, maa hadhihi aluqubati albaligha au maa hadhihi aluqubati albaligha, pamoja na adhabu hizi kubwa zilizotajwa hapa. Adhabu gani hiyo? Adhabu ya mtu kuzuiliwa kumuona Allah tabaraka wa taala. Thumma innahum, hakika watu hawa, an rabbihim, kutokana na kumuona Mola wao, lile jambo la watu kumuona Allah wao, yaumaidhin, siku hiyo ya Kiyama, la mahjubun, watazuiliwa. Sasa anasema maa hadhihi aluqubati albaligha, pamoja na adhabu hiyo kubwa. Albaligha ni adhabu kali sana iliyofikia mbali. Pamoja na hiyo, thumma innahum, kisha wao, lasalu ljahim, wataingia katika moto wa jahim. Thumma, kisha baada ya kuingizwa katika moto wa jahim, yuqalu lahum, wataambiwa wao, taubihan, kwa kugombwa, wa takrian, na kukemewa. Yani wanaambiwa maneno ya kusimangwa na kusimbuliwa. Wataambiwa vipi? Hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun, hiki ndiyo kile ambacho kuntum, nyinyi mlikuwa kwa duniani, bihi tukadhibuna, mkikikadhibisha hichi, ay tukadhibuna bihi, waljar walmajrur mutaalliqan bitukadhibun. Anasema hadha alladhi, hiki ndiyo kile ambacho kuntum, nyinyi mlikuwa, bihi tukadhibuna, mkikadhibisha huko duniani. Haya ni maelezo ya al-Imamu Saadi rahimahullahu ta'ala. Insha Allah tukija katika darsa ijayo tutaanza kuanzia istimbati na falsafa anayoeleza al-Imamu Saadi kwa kupitia aya hizi zilizotajwa hapa, adhabu aina tatu walizoandaliwa watu hawa, atakuja kuzitaja, kisha atutajie katika adhabu tatu hizi ipi kubwa zaidi kuliko yote ya hatari. Nasalullah al-afwa wal-afia. Kuna mambo ya hatari yametajwa hapa. Kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun, hakika watu hao siku hiyo Mola wao watazuiliwa wasimuone. Kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun thumma innahum lasalul jahim, kisha wao wataingizwa katika moto wa jahim. Thumma yuqalu, kisha patasemwa kuambiwa wao, patasemwa kuambiwa wao, taubihan wa taqri'a, kwa kukemewa na kugombwa, kwa kusimangwa, waambiweje? Hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun, haya ndiyo yale ambayo mlikuwa mkikadhibisha. Wakati wenzao huko upande wa pili peponi wakifika kule, tahiyatuhum yawma yalqawnahu salam, tahiyatuhum fiha salam, wa akhiru da'wana au wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Wakifika kule peponi wanapokelewa na malaika, Kisha wanawaambia salam salam salam, huku ni amani amani amani. Hadhi yani ile tilkumul jannati allati kuntum tuadun, hii ndo pepo mliokuwa mkiahidiwa. Islauha alyawma, yani udkhuluha antum wa azwajukum tuhbarun, ingieni katika pepo hii nyinyi pamoja na wake zenu mtakirimiwa na kuheshimiwa kwa hali ya juu. Watu wanapokelewa kwa ikrami hali ya juu, huku upande wa pili kuna maneno mazito, njoo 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 huku. Haya, wewe ulikuwa unakataa, wewe hakuna wewe, sasa ingia huko ndani huko. Hayo yatatokea siku ya Kiyama. Sasa tukija tutakuja kuondokea katika maelezo ya Sheikh rahimahullah taala akitaja adhabu za sampuli tatu zilizotajwa hapa, kisha tuangalie ipi adhabu kubwa katika hizo tatu. Aya tulizozisoma leo ni kuanzia aya kalla inna kitaba alfujari lafi sijin, sivyo wanavyodhania wao, mambo yalivyo, hakika kitabu cha watu waovu lafi sijin, kitakuwa katika sijin, yani pahala pa chini zaidi, kisha pahala pa dhiki sana, motoni huko. Wama adraka, na kitu gani kitakujuilisha wewe ma sijin, ni nini hiyo sijin? Sijin tumesema ni almakanu dhayiqu alasfal, ni pahala pa chini palipokuwa na dhiki sana. Sasa hicho kitabu kilichopo huko, kitabun marqum, hicho ni kitabu kilichoandikwa maandishi yasiyofutika, yani haizidishwi tena wala haipunguzwi tena hivi sasa. Kitabun marqum, hiko ni kitabu kilichoandikwa wailun yaumaidhin lilmukadhibin, adhabu kali ole wao siku hiyo, lilmukadhibin, kwa wale wenye kukadhibisha. Nani hao? Alladhina, wale ambao yukadhibuna biyaumiddin, wanakadhibisha siku ya malipo. Wama yukadhibu bihi, na hakuna anayekadhibisha siku hiyo, illa, isipokuwa kullu mu'tadin, kila mwenye kupetuka mipaka ya Allah akaacha ya halali akaenda kwenye haramu. Athim, ni mwingi wa kutenda madhambi. Watu hao idha tutla alaihi ayatuna, pindi zinaposomwa kwake yeye aya zetu, qala, anasema kwa jeuri na kiburi, asatirul awwalin, hizo ni stori na visa vya watu wa zamani tu, usintishe mie. Kalla, hapana, sivyo hivyo mambo yalivyo. Kilichowafikisha katika uovu huo, bal rana ala qulubihim, bali imekwenda kuzunguka, yamekwenda kuziba, ala qulubihim, juu ya mioyo yao, ma kanu yaksibun, yale matendo waliokuwa wakiyachuma. Yaksibun, wameyachuma wenyewe katika madhambi. Na Mtume akasema kila mtu akitenda dhambi inawekwa doto jeusi katika moyo wake mpaka ule moyo unafunikwa wote ule, na hiyo ndio rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kisha Allah akataja adhabu watakazopata, kama ambavyo mioyo yao iliwazuia wasione haki, basi na akhera itakuwa innahum, hakika wao, an rabbihim, kutokana na lile jambo la kumuona Mola wao, yauma idhin, siku hiyo ya Kiyama, la mahjubun, watazuiwa. Thumma, kisha baada ya hapo, innahum lasalu ljahim, hakika wao wataingizwa katika moto wa jahannam aljahim. Thumma, kisha baada ya hapo, yuqalu, patasemwa kuambiwa wao kwa kukemewa sana na kukaripiwa, hadha alladhi, hili ndilo ambalo kuntum bihi tukadhibun, nyinyi mlikuwa mkilikadhibisha. Nasalullah alafwa wal afia. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala